Tamaliza mara kwake tena kumefika Katungulu Glodi Zemanga Soze anagusa na mpira kwa uzuri sana kwa Aiton Mboko, anaingiza cross moja juu juu tena pasa kuna Kotosi, mpira unaokimbilia tena kwa wenyewe Les Aigles du Congo katikati dimba wananchi Young Africans wanaiwai. Abdul Nasir anakwenda na mpira Mohamed anatamaliza mara kwake tena kwa Hussein anakwenda Zakwani, Hussein anakwenda na mpira Hussein Zakwani anaingiza cross moja ndefu inagoka kwa Kotosi, ondosha na mpira katika tali mpira kwa nje unakwenda kurushwa kule katika lango la Les Aigles du Congo. Dakika zile 5 za mwamuzi zimeisha. Dakika 5 za mwamuzi zimeisha, zimesalia huruma zake yeye. Zile dakika 5 za mwamuzi zimeisha, zimesalia huruma zake. Shadrack Sakaboka Mayday anagusa bila kwa uzuri sana kwake Mohamed Hussein Shabalala, Zimbwe na mpira anatabariza mara ondosha katika tani wa tena kwa Zemanga Soze, anaukanyaga mpira Katungulu Gladi anautabariza bila kwa uzuri kwake Zemanga Soze, counter attack hiyo sasa. Soze anakwenda mpira Zemanga Soze, Zemanga Soze anabamba tisa na ukimbilia tena kwa Zemanga Soze, lakini sasa uzuri sana kwa bwana mdogo Abdul Nasiri anacheza na mlinda mlango wake Djigui Diarra. Zile dakika 5 zimeisha, zinasubiriwa huruma za mwamuzi, zinasubiriwa huruma za mwamuzi. Anaangalia saa yake, anaona dakika zimeisha. Mwamuzi wa leo utuhurumie, wanaambiwa chezeni mpira, huku anaendelea kuivuta saa yake. Haya, Shadrack Sakaboka Mayday Mayday anautabariza ule mpira kwa uzuri kabisa huko tena Duke Oge Abuya, Abuya Duke anatabariza mara kwake Shadrack Sakaboka Mayday Mayday. Refa twende baba mpaka utakapochoka wewe usereza kwani mwamuzi anasema na mpira umekwisha. Wameshonwa na wao tena bwana, wamepasuka na wao tena bwana, wamebagazwa na wao tena bwana, hakuna anayemcheka mwenzie bwana, vilio ni kwa wote. Amechoka Djigui Diarra, wanalia Young Africans, lakini ni furaha kwa Zemanga Soze, ni furaha kwa Talasi Tony, ndiye aliyopeleka msiba Jangwani. Anawaambia wananchi, mmejipamba sana, mlijilemba sana na mkapaka na mapoudo. Wao wakaja na vumbi kutoka DRC, wakaja na vumbi kutoka Kolwezi, wakaja na vumbi kutoka Gbadolite, wakaja na vumbi kutoka Goma, wakaja na vumbi kutoka Kinshasa. Wamekuja kuwapakaza wananchi Young Africans. Shughuli imemalizika katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Yanga Day 2026 wanafurahi Les Aigles du Congo. Niliwaambia ya kwamba hii ni moja ya mechi nzuri sana. Sasa wanetu wamekuja na vumbi kutoka katika miji tofauti tofauti ya Kongo. Wameanzia Lubumbashi, wamebeba vumbi kutoka Lubumbashi, wamebeba vumbi kutoka Gbadolite, wamebeba vumbi kutoka Goma, wamebeba vumbi kutoka Kinshasa, wamebeba vumbi kutoka maeneo yote ya Kolwezi. Wamekuja kuwapakaza wananchi, wanaambia mtajibeba. Shughuli ndiyo hiyo. Full time, Young Africans 1, Les Aigles du Congo 2. Goli la Young Africans limefungwa na Shashaman Peter Shalulile na magoli mawili ya Les Aigles du Congo yamefungwa na Talasi Tony dakika 36 na dakika 65. Sasa kituo kinachofuata ni Jumatano ya tarehe 12 ambapo itakwenda kupigwa mechi ya ngao ya jamii kati ya Young Africans dhidi ya Simba katika uwanja wa Amani kule Zanzibar. Full time, wanunua vumbi la Kongo 1 na wanunuzi wa vumbi la Kongo 2. Full time, wanunua vumbi la Kongo 1 na wanunua na wauzaji wa vumbi la Kongo 2. Young Africans 1, wanunuzi wa vumbi la Kongo. Les Aigles du Congo 2, wauzaji wa vumbi la Kongo. Hatuna la ziada. Ulikuwa na Metade Cosmas Uwe na usiku mwema, bye bye.